Kujitambulisha, alafu mengine tutaendelea.
Kwa majina naitwa Engineer Warda Esther Mashmak, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya GEARED Consulting Engineers Limited. GEARED tunajishughulisha na mambo ya building services ikiwemo electrical, ICT na mechanical katika majenzi kwa ujumla wake.
Pamefanyika mkutano wa kina mama pale na wewe umekuwa ni mmoja wapo watu ambao walihudhuria. Tupe mukhtasari nini kiliendelea pale?
Okay, nashukuru kwamba hii shughuli ya kina mama nilifanikiwa kuiona kwenye mitandao ya kijamii na mimi nikafurahia na nikaona ni vyema kujumuika nao. Tumejumuika pamoja kama kawaida yetu GEARED huwa tunapenda kujumuika kwenye maonesho ya kazi zetu.
Pale palikuja shindano kushindanisha kina mama wajasiriamali, wewe pia ulishiriki. Hebu tuambie kwa kifupi.
Kwenye ushiriki nilishiriki kama mshiriki au mshindani tunaweza tukasema, na tulishiriki watu 8. Kila mtu alikuwa anapewa dakika moja moja ya kujieleza amefanya nini, kitu gani anasaidia jamii, anataka nini ili aweze kujiendeleza kwenye mambo yako yanayofanya. Kwa hiyo hiyo dakika moja nilitumia vizuri na Mungu akasaidia nikatokea kama mshindi kwa watu 8. Kama mshindani yoyote alikuwa anastahili kushinda, na kushinda kwangu sio bahati mbaya, ni kwa sababu kulikuwa na majaji ambao walikuwa wanaangalia kila mtu kaongea kwa muda aliopewa, kaongea nini, anastahili nini, na jinsi Mungu alivyoniongoza kuongea na kazi zetu za kila siku ambazo huwa tunafanya, ikaonekana kwamba nastahili kuwa mshindi namba 1 kati ya watu 8 ambao walishiriki.
Oh, we want to celebrate engineer. Naomba tafadhali wale mnaweza kujeni hapa mbele. Hapo tu. Hapo, twende chini kidogo. Twende chini kidogo hapo. Hapo. Twende huku kidogo. Ngoja, ngoja. Simamisha.
Nikashukuru kwa ile nafasi, nikaiwakilisha vizuri GEARED na watu wake kwa ujumla.
Kwenye muda mfupi uliopewa, na baadaye nilisikia comment za jaji, miongoni mwa vitu ambavyo yule jaji alionyesha kuvutiwa ni pale ulipopata muda kummarket mumeo kwenye zile dakika chache ulizopata. Unafikiri kulikuwa kuna muhimu?
You told us what you do, where you are, your side hustle, and you did not forget to also market your husband. So, what I liked about her, she had presence of mind. She knew she had a very short time. So kama wale wapendi mambo ya engineer, wanapenda vitabu.
Wahenga wetu walisema kwamba pale kwenye mafanikio makubwa ya mume, mke imara yuko nyuma yake. Hii pia inatumika hata kwa mwanamke mwenye mafanikio makubwa, mwanamume imara yuko nyuma yake. Nashukuru kwamba tunashirikiana vizuri na mume wangu katika kuendesha hii TV online ya GEARED Consult Online TV. Amekuwa mbunifu sana ili kuhakikisha kila siku kitu gani kifanyike, kuwa na TV ambayo ni ya majenzi na umeme kwa ujumla wake, iweze kufikia jamii na waielewe, kwa sababu hatujazoea kwa Tanzania ni TV pekee ambayo inaongelea majenzi na umeme. Kwa hiyo basi, kwa kuwa bila kuwa na mtu imara wa kuhakikisha ujumbe unawafikia wananchi na wanaweza kuingia na kuona nini kipo, inaweza ikawa ngumu na hii TV kupata wafuasi. Tunawaita subscribers.
Hivi kwa maneno rahisi, mtu akisikia umeme, yani aelewe nini? Yani unaweza kuifanya iwe rahisi kwa mtu wa kawaida kabisa kuelezea?
Naweza nikaifanya urahisi kwamba tuna nishati nyingi, lakini umeme ni nishati ambayo inaweza ikatufanya tupate mwanga, tupate joto, tupate vitu mbalimbali vya kuendesha maisha yetu. Na kitu chochote ambacho kinakupa faida kubwa na hasara yake ni kubwa. Sasa basi wakati tunafurahia faida ya umeme, ni muhimu sana tujue kitu gani kwa muda mfupi baada ya kufurahia faida inaweza ikatokea ikawa hasara kubwa sana kwako, ikiwemo kupoteza maisha, kilema cha kudumu. Kwa hiyo pamoja na kufundisha matumizi sahihi, bado unakuwa makini kuwafundisha kwamba pamoja na furaha unayoipata kwa kupata labda mwanga, muda mfupi sana unaweza kupata shoti ambayo inakupelekea kupoteza maisha au kilema cha kudumu.
Waandazi wa huu mkutano ambao ni wa kimataifa ni kina dada wenzenu, kina mama, lakini hawaishi Tanzania.
Nashukuru sana pia kwa waandaaji wa hii tamasha ambao ni dada Gladness na Noreen. Kiukweli mimi mwanzoni nilikuwa siwajui kabisa, nimekutana nao kwenye mitandao ya kijamii.
Nashukuru sana dada, wamefanya kitu kizuri sana, wametukutanisha nchi mbalimbali, watu mbalimbali, wanawake wa nchi mbalimbali. Watanzania walikuwa wengi ndio, lakini watu kutoka Ghana, kutoka Zimbabwe na wengine USA, wengi tu. Na tumetengeneza network, tumependana kwa siku 4 mfululizo, tumekuwa pamoja, tumefurahi kwa kweli, tumezunguka hata sehemu zile ambazo usinge katika hali ya kawaida kufikiria kufika. Mungu awazidishie. Wanasema wataandaa nchi kwa nchi, mwakani tena Mungu akijalia wataandaa tena Tanzania. Mungu akijalia, pamoja na ushindi ambao nimefanikiwa kupata, lakini bado natamani kuwa nao tena na tena, kwa sababu ni watu ambao wametufumbua macho kwamba inawezekana nchi, dunia nzima ikakutanika sehemu moja. Tumefurahi kwa siku 4 mfululizo, tumelala kwenye mahoteli mazuri. Mungu ni mwema. Naombea kila la heri, waendelee kuwekeza na kutufikia wengi na wengine zaidi. Kwa mtu yote ambaye anapenda kupata huduma ya umeme, kwa sababu ni mhandisi mtaalamu katika sekta ya umeme, kwa urahisi zaidi anaweza akapiga simu 0785 911 260 au atume SMS kwa namba hiyo hiyo 0785 911 260. Simu zote zinajibiwa, meseji zote zinajibiwa, wote mnakaribishwa. Ndugu mtazamaji, naomba ingia kwenye YouTube yako, type GEARED Consult TV uweze kusubscribe na kuweza kupata masomo haya kadiri tutakavyokuwa tunazidi kuendelea kukuelimisha, na kuna mengine mengi sana ambayo utaikuta, utazidi kufuatilia. Kuna matamasha mbalimbali na pia matamasha lililofanyika ile ambalo nimebahatika kuwa mshindi. Kila kitu ambacho kilifanyika kwenye tamasha kipo kimewekwa. Kwa hiyo wewe ukiingia utapata kila kitu ambacho kitakuwa kimeendelea kwenye matamasha mbalimbali ambayo yanahusu majenzi, umeme na vitu vingi vya mfano wake, na utakuwa wa kwanza kujua nini kinaendelea kwenye tasnia ya umeme na majenzi kwa ujumla. Karibu sana.